Ikifika zamu yako tutaonana tu, usio na wasiwasi. Kwa hiyo haya mawazo tunayosema yafanyie uamuzi. Usiruhusu kusema tutakuchukua siku ya kwenda kuchukua fomu. Hapana mama, usikubali. Na ninakwambia hivyo usiwekwe mateka, kwa sababu, na hii ndio inanipeleka hoja yangu ya pili. Mama, adui zako wewe kwa kujua au kwa kutokujua ndio adui zetu sisi wa Tanzania na wanachama wa CCM. Inawezekana wewe hujawaona kama maadui, lakini sisi tunaona, kwa sababu sisi tumekupa dhamana mama, sisi ndio tuna mamlaka yote, sisi ndio tunakuona wewe kwa macho ya watu milioni 60. Kwa hata kama kuna mtu anakuzengea pale ni mtu mbaya, sisi tunamuona vizuri zaidi. Ndio maana wananchi ukisikiliza sauti ya wananchi wanakuambia hatupendi uwe karibu na huyo, hatupendi kuwa uwe karibu na huyo, na huyo mwingine mwandamizi yule, mwandamizi mwezeshaji, usikae naye karibu. Inawauma wananchi, inawauma sana wapiga kura wa CCM, inawauma, inawauma sana. Kwa mimi nikusihi, hawa wanaweza wakatengeneza mazingira hawa na vijana wao, na vijana wao wote huko nao kwenye chama, uko nao kwenye chama, na wengine wamekuzunguka vibaya mno, yani wamekuzunguka vibaya mno. Kwa mimi rai yangu, you have to be careful. Yes, inawezekana mimi niko salama zaidi kuliko tunavyoweza kudhani mazingira ambayo kiongozi wetu unapitia. You have to be very careful, na ni kwa sababu hawa watu sio wenzako. Ehe, wewe umekuwa mwanachama wa CCM wa kawaida, mjumbe wa kamati kuu wa kawaida. Hawa si wenzako, wana mipango ya muda mrefu ya kuteka chama chetu ili wakitumie chama chetu kwa maslahi yao kubagaza nchi yetu. Mimi nikuombe, kataa, usiwe sehemu ya hawa watu, wanajulikana. Mimi nimekuwa courageous kusema, na mtu mwingine anasema sasa huyu Polepole ana tatizo, kwa nini anasema yuko peke yake? Sasa wewe unataka niwe na nani? Mbona wewe hujajitokeza? Si useme basi tuko pamoja. Kila mtu ana uwezo wa kusema, aseme kusaidia nchi yetu. Ehe. Kwa hiyo maadui zetu ndio maadui zako, na wamezunguka kila pahala, kila pahala wamezunguka, kila pahala, kila pahala wamezunguka, and it's very unfortunate, kila pahala wamezunguka. Ehe, kwa maana hiyo sasa mimi nikuombe utusaidie kuwaweka kando, waweke kando, waweke kando, waweke kando, waweke kando kabisa, weke kando kwenye chama, piga chini kwenye. Mimi Mkristo, kwenye Biblia wanasema ili kujenga inataka ubomoe, bomoa, jenga. Unaweza kubomoa chama pale. Halmashauri kuu inaweza kukusaidia kwa awamu ya kwanza, halmashauri kuu tu inaweza kukusaidia kwa awamu ya kwanza, halafu utakapokuja kukamilisha utaratibu mkutano mkuu utakusaidia kumaliza hatua ya pili, na mkutano mkuu utakusaidia hatua ya pili, wakati tunakwenda kwenye hatua muhimu zaidi. Kwa hiyo inawezekana, itataka ufanye vitu viwili kwa wakati mmoja. Na juzi nimeona amefanya mkutano wa kimtandao, so vitu vingine vinawezekana. Kwa mfano kushughulika na katika wasaidizi wako wakuu, wale ambao dhamana yao kwa mkutano mkuu, ita mkutano wa kimtandao, piga chini yule ambaye dhamana yake ni mkutano mkuu, alafu baada ya hapo wale wengine tunamalizana nao kwenye halmashauri kuu tu. Ni rahisi mno. Ita mkutano wa kimtandao, piga chini yule mwenye dhamana ya kule juu, na nakwambia piga chini mama, mimi sina matatizo, mimi siogopi, yani mimi namuogopa Mungu tu, umenielewa mama? Piga chini.